Mtazamaji wa Mpenja TV, tukiwa huku maeneo ya Kijichi, tukiwa tumekuja kushuhudia uzinduzi ama kurasimishwa, wenyewe wanaita kwa kurasimishwa kwa kanuni ambazo tawi watakwenda kuzitumia katika uchaguzi wao mkuu ambao wataufanya siku ya Jumapili ya wiki ijayo. Niko na mwenyekiti hapa ambaye ndiye alikuwa akiongoza ili kundi kabla ya kuwa kundi, lakini pia kabla ya kuelekea katika uchaguzi huo mkuu. Ana mengi ya kutuambia. Naitwa Latifa Mwana Wanafi, ni shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Mwenyekiti, habari yako? Mwenyekiti, habari yako?
Salama,
Kwanza ni kupongeze kwa kazi kubwa ambayo umeifanya mpaka inafikia hapa, si kazi ndogo. Hongera sana.
tunashukuru alhamdulillah.
Sawa, tuambie dhima ya sherehe hii ya leo ni nini? Watazamaji wa Mpenja TV wanatamani kujua.
Ya dhima ya sherehe siwezi kusema kama ni sherehe pasei, ni hamsha hamsha ambayo tumeifanya ni kwa ajili ya kuwahamasisha wapenzi na wanachama wa Simba Sports Club waliopo Mtoni Kijichi waweze kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kupitisha kanuni zetu za tawi ambazo baada ya kuunda tawi letu tuliona kwamba ni vema tukawa na kanuni zinazotuongoza katika uongozi wa tawi, na baada ya leo kupitishwa hizo kanuni ni obvious kwamba sasa zimeshapitishwa rasmi, na wiki ijayo siku ya Jumapili tunategemea kufanya uchaguzi wa kuchagua viongozi wa kudumu sasa kwenye tawi letu.
Ukiwa kama kiongozi wa mpito kama ambavyo umeniambia, na wiki ijayo ndio mnatarajia kwenda kufanya huo uchaguzi, pengine unatarajia na wewe pia uwe miongoni mwa watu ambao watakwenda kugombea?
Kwenye mimi nilikuwa ni kiongozi wa muda kipindi cha mpito. Kama kuendelea itategemea na ridhaa ya wanachama. Kama wanachama wataona kwamba nafaa kuendelea, nitaendelea, lakini kama wanachama pia wataona kwamba kuna haja ya kuwa na kiongozi mwingine, kwa sababu mwanzoni tulikuwa wachache, lakini kadri siku zinavyoenda tumeweza kuhamasisha watu wengi, wameweza kujitokeza, wapenzi na wanachama wa Simba kindakindaki na ambao wana uzoefu mzuri tu wa uongozi. Kwa hiyo wanachama kadri watakavyoona strength za mtu katika uongozi, wanaweza wakamchagua yeyote.
Sawa, lakini pia na wewe mwenyewe upo kwenye kutaka au mpaka watu wakupendekeza?
Uchaguzi huo mimi sitaomba, ila kama kuna mtu atanipendekeza fine, lakini mimi binafsi hapa niko kwenye kipindi cha mpito ambacho tulikuwa tunataka.
Sawa, kila tawi linakuwa lina malengo yake ambayo amejiwekea. Tawi la Kijichi malengo yake makuu ni nini?
Asante sana kwa swali hilo. Malengo tuliojiwekea kama tawi, kwanza sisi kama watu wapenzi wa mpira wa Simba Sports Club kutoka Kijichi tulikuwa tumetawanyika sehemu mbalimbali katika maeneo haya ya Kijichi haya, lakini hatulikuwa hatuna sehemu moja ambayo inaweza katuunganisha wote tuweze kukutana mahali pamoja. Kwa hiyo lengo la kwanza ni kufahamiana wapenzi na wanachama wote wa Simba tulioko Kijichi. La pili, kusaidiana katika shughuli za shida na raha kama misiba, sherehe na whatever. Lakini vile vile tunategemea kwamba katika kuwepo kwa tawi tunaweza kukapanga pia mikakati ya mambo ya kiuchumi. Kwa umoja wetu tunaweza tukafanya vitu vingi ambavyo tunaweza pia vikatusaidia, aidha kama tawi, kama Simba yetu Sports Club yenyewe, pamoja na wanachama na wapenzi mmoja mmoja wanaweza wakafaidika kwa kuwepo kwa tawi hili.
Mpaka sasa hivi na tawi la Kijichi lina jumla ya wanachama wangapi?
Mpaka sasa hivi tunao 175, lakini bado wengine wapo wengi tu kwa ambao tunawafahamu na ambao of course wanatuangalia kwanza tunaendaje. Lakini leo hii amshamsha ya leo naamini namba itaongezeka.
Sawa, tukumbushe, unaitwa Mr.
Naitwa Abdi Mkwizu.
Abdu Mkwizu. Kwa hiyo na wale wengine ambao wanatamani kujiunga na tawi la Kijichi wanakaribishwa pia.
Yaani wote wanakaribishwa, na ndio maana leo tulipitisha gari limezunguka kuanzia Kijichi, limepita Mgeni Nani, limepita maeneo yote kando kando ya Kijichi, waje kwenye tawi. Vile vile tumeandaa na Kigoma kimepita huko, kimehamasisha watu kibao waje hapa. Hii nyomi unaiona ambayo ipo hapa leo inatosha kuonyesha kwamba sasa hivi kweli tumedhamiria, tuko yani tumepania kweli kweli tawi letu liwe very strong kati ya matawi yaliyoko wilaya Temeke.
Asante. Huyo ni mwenyekiti wa tawi la Kijichi, mwenyekiti ambaye yuko kabla uchaguzi mkuu wa tawi kuweza kufanyika, anaitwa Abdu Mkwizu, ni mwenyekiti.
Je, ataendelea katika nafasi ama atakwenda kugombea katika nafasi hizo ambazo zitakuwepo? Naitwa Latifa Mwana Wanafi, tulikuwa hapa Kijichi kwa ajili ya kuangalia zile sheria ndogo ndogo ambazo wamezitengeneza kwa ajili ya kuelekea katika uchaguzi huo. Katibu wa tawi la Mtoni Kijichi, pengine unaweza ukatuambia umehudumu kwa muda gani katika hili tawi mpaka kufikia leo hii?
Kwanza napenda kujitambulisha kwa jina, naitwa Khalid Tamim almaarufu kama Simba Halali. Kwa tawi hili hapa sasa hivi toka tuanze tunaenda takriban mwezi wa tatu sasa hivi, na nilichaguliwa kama katibu wa muda. Nilipendekezwa na wanasimba wenzangu ambao nilianza nao toka mwanzo, ambao nikiwa kama moja wa waasisi wa hili tawi. Manake wanasimba wenzangu walikuwa wakinifuata mpaka nyumbani na kuniomba kwamba tufanye kila aina ya njia tuweze kufungua tawi kwa hapa Kijichi, kwa sababu wanasimba tuko wengi sana Kijichi, ila tumetawanyika tawanyika, lakini uzuri wanasimba tunajuana. Kwa hiyo nilipambana kwa upande wangu na wenzangu, wanasimba wenzangu, mpaka hapa mnapoona leo tulipofika ni juhudi ya wanasimba, sio mimi peke yangu.
Pengine ugumu na urahisi wa kufikia siku hii ya leo mpaka mambo kama haya, kwa maana ya kutengeneza tawi kama hivi, lakini pia kuelekea katika hatua ya uchaguzi, ugumu ulikuwa wapi katibu?
Changamoto ilikuwa kubwa sana. Changamoto ilikuwa kubwa sana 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 kupita kiasi, kwa sababu ilikuwa ni lengo lipo siku nyingi, lakini kila linapopangwa lengo linaenda tofauti, kila tunapopanga lengo linaenda tofauti. Lakini safari hii tukasema kwamba tumeamua kujitolea safari hii kupambana kwa hali yoyote. Tukamwomba Mwenyezi Mungu, tukamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, tukapambana, na ndipo unapoona kama leo unaona kitu kama hichi na watu kama hawa na eneo kama hili unavyoona.
Sawa, pengine kwa muda ambao umehudumu unatamani kuendelea kubaki katika nafasi ya uongozi hata mara baada ya uchaguzi?
Kwa kweli, kwa kuitumikia Simba na kuipambania Simba, niko tayari kwa lolote, lakini itategemea na pendekezo la wanachama wenzangu wa Mtoni Kijichi. Wakinipa ridhaa, niko tayari, kwa sababu Simba ndio kipaumbele.
Asante sana katibu.
Asante na wewe.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.